Hebu turudi katika suala la huu uraia pacha na special status. Unafikiri mgawanyiko wa Tanzania umetokea kwa ajili ya nini hasa? Kwa wale wanaong'ang'ania special status ni kutokuelewa umuhimu wa au haki zao za kuzaliwa. Hebu fafanua kidogo hapo, Dr. Mhella.
Binafsi naweza nikasema kuna vitu viwili. Moja ni uoga wa kuzungumza na serikali na ya pili ni siasa zilivyo nchini Tanzania. Uoga kwa maana kwamba watu wengi huwa wanaogopa kwenda kinyume na kile kinachosemwa na serikali. Lakini mfano kama mtu una haki yako binafsi, huwa ninadhani kwamba kukaa meza moja na viongozi na kuwaambia ukweli kwamba sisi, this is how we feel, tunajisikia hivi na haki zetu ni hizi na hizi, sidhani kama ni kosa. Na Watanzania wengi ambao wana uraia wa nchi mbili wanaogopa kusema kwamba wana nani uraia wa nchi mbili, kwa sababu wakisema hivyo moja kwa moja wamejilipua kwamba wamejitangaza kwamba wao sio Watanzania. Sasa katika hali kama ile, unakaaje na serikali na kuiambia mimi nimechukua uraia wa huku? Ina maana tayari ushajilipua na tayari wewe sio Mtanzania unayeweza ukakaa meza moja na serikali mkazungumza, kwa sababu government inadili na citizens wake. Sasa kama wao hawakutambui wewe ni mwananchi wao, kwa maana hapo kunakuwa kuna nini viku, lakini vile vile unaweza ukapoteza mali zako Tanzania, unaweza ukapoteza haki zako nyingi tu whatever Tanzania. Kwa hiyo watu hicho wanaogopa, kwa hiyo uoga unakuja hapo. Siasa. Kwenye siasa utakumbuka kwamba Tanzania ilikuwa ni nchi ya mapinduzi huko Zanzibar, alafu siasa ya ujamaa na kujitegemea ambayo ilionyesha kwamba watu wengi wa nje walikuwa wana hali ya kibeberu beberu. Kwa hiyo sasa kukawa sometimes kuna hiyo chuki kati ya wananchi na mabeberu. Kwa hiyo wewe ukishirikiana na mabeberu ni kama vile kunaonekana msaliti. Sasa hiyo imekwenda kwa miaka na miaka mpaka leo bado ipo. Ndio maana unasikia watu wana question, nyinyi mnakaa huko nje, kwa hiyo nini kutakuwa kuna security concerns? Na hili swala tuliweza kuwaambia policy makers kwamba sasa hivi security concerns iko kwenye cyber. Wewe huko government ya Tanzania, kila communication unayotuma huku nje, wakitaka kujua wanajua, sababu hizi technologies wametengeneza wao, wana satellite leo, wana uwezo wa kujua kule kwenye bunge kimesemwa nini, kwa sababu technology hiyo wanayo. Kwa sasa unaposema kwamba Mtanzania aliyeko nje ambaye kapata uraia wa nchi ya nje ndio issue ya national security, kidogo hapo kunakuwa hakuna nini vikukweli.
Swahili Villa's in the building. Let's go! Yeah. Tuko live hapa. DMV, DMV,